Injinia anakagua kazi kuanzia saa ngapi? Elimu ya ujenzi kulingana na sheria na kanuni za ujenzi Tanzania. Mainjinia wapo wa aina nyingi na wafani tofauti tofauti, lakini ninayezungumzia mimi ni sekta ya ujenzi kama ninavyojieleza jina langu la kazi la Mjenzi wa Nyumba TZ. Kwa hiyo sijui kaniletea mainjinia ambao hawahusiki na mambo ya ujenzi, hili swali haliwahusu. Swali hili linaulizwa mara nyingi na wenye nyumba, mafundi na watu wapya katika sekta ya ujenzi Tanzania. Kulingana na sheria ya ujenzi Tanzania, The Building Act na kanuni za Tanzania, Building Agency TBA, usimamizi wa kitaalamu wa ujenzi si hiari, ni wajibu wa kisheria, kimaanisha ni lazima kisheria. Leo nitalijibu kwa undani wa kitaalamu kupitia mfumo wa maswali na majibu. Swali la kwanza, je, injinia au msimamizi wa ujenzi anakuja site kuanzia saa ngapi? Jibu lake sasa ni hili hapa. Hakuna saa maalum iliyowekwa kisheria kwa injinia kufika site. Wakati wa kufika site unategemeana mambo mawili makuu. Kuna aina ya kazi inayoendelea siku hiyo, inaweza kupangia muda wake saa ngapi ufike. Pia vile vile makubaliano ya mkataba wa msimamizi, supervision contract. Injinia mzuri haji site kwa sababu au kwa saa peke yake, anakuja kulingana na hatua na mahitaji ya kazi yenyewe. Swali la pili, je, kuna kazi zinazomlazimisha injinia afike site mapema asubuhi? Jibu lake ni ndiyo. Ndiyo kabisa. Kuna kazi ambazo injinia lazima awepo kabla hazijaanza. Kazi hizo ni: moja, kumwaga zege, concreting. Injinia lazima awepo kabla akague nondo, formwork na usafi wa eneo. Wakati afuatilie mchanganyiko, uwiano na umiminaji. Baada, hakikisha zege linashindiliwa vizuri na kufunikwa. Kwa kazi hii injinia anaweza kufika saa 1 kamili asubuhi mpaka saa 2 kamili asubuhi au mapema zaidi ya hapo. Hebu nirudie kwa kipengele kwa kwanza hapa. Nimesema ni kumwaga zege, nikimaanisha kazi ya concrete. Injinia lazima awepo kabla. Kabla ya nini? Yaani kabla ya ile kazi, ili akague nondo, formwork na usafi wa eneo lote kwa ujumla. Nikazungumzia wakati, yaani nikimaanisha wakati ile kazi inaendelea, afuatilie mchanganyiko wa uwiano na umiminaji, kazi nzima ifuatilie. Baada ya nini? Namaanisha baada ya kazi yote kukamilika, ahakikishe zege linashindiliwa vizuri na kufunikwa. Kwa kazi hii injinia aweza kufika saa 1 hadi saa 2 asubuhi au mapema zaidi, au kabla au muda, hata ikiwezekana saa 12, saa 11, saa 10. Ratiba yataangalia uwezekano wa kazi yake anatakiwa saa ngapi afike kwa siku hiyo. Jambo la pili la kubwa, kuweka nondo, reinforcement fixing. Injinia akague ukubwa na idadi ya nondo ni sahihi inayotakiwa kutumika ile sehemu husika. Nafasi za ringi, nikimaanisha zile stirrups, zile nondo za milimita 6 na milimita 8. Umbali wa cover, concrete cover, tumezoea kutumia jina weji, wengi tumezoea kutumia viweji, kuitumia jina la kiweji, concrete cover tumezoea kuita weji. Hii inafanywa kabla ya kufunika nondo na zege. Yaani ile nondo yote ile kabla haijamiminwa zege lazima ikaguliwe mapema. Kwa lazima wahi kufika. Tatu, uchimbaji wa msingi, foundation excavation. Engineer akague kina sahihi cha uchimbaji, yaani kimo kile kutoka usawa wa ardhi kushuka chini, usahihi wake uende sawa. Aina ya udongo uliofukiwa, bearing stratum. Sasa unapokuwa unashughulika na ile bearing stratum ile, lazima uhakikishe kina cha ule udongo uliofikiwa una uwezo wa kubeba mzigo huu au msingi uongezwe zaidi ya pale. Usawa wa chini ya msingi. Makosa katika hatua hizi ni ya gharama kubwa sana kurekebisha baadaye. Ndio maana huwa tunasisitiza ni muhimu sana aweze kufika mapema. Swali la tatu, je, injinia anatembelea site mara ngapi kwa siku? Jibu, inategemeana aina ya mkataba uliokubaliwa. Kwa kawaida ziara tatu zinapendezwa. Ziara ya kwanza ni ile ya asubuhi.
Ile ya saa 1 mpaka saa 2 asubuhi. Hii ni kwa ajili ya kukagua maandalizi ya kazi za siku hiyo, kutoa maelezo kwa mafundi kazi zinazotakiwa ifanyike, kuhakikisha vifaa vipo na viko sahihi. Hiyo ya asubuhi. Ziara ya pili ni ile ya mchana ya saa 7. Hii ni kwa ajili ya kukagua maendeleo ya kazi, kutatua changamoto zinazotokea wakati wa kazi, kuhakikisha viwango vinazingatiwa, viwango vile vya ujenzi sahihi vinazingatiwa. Ziara ya tano, no, sio ya tano, ni ziara ya tatu. Hii ni ya jioni kwenye kuanzia ile saa 11 mpaka saa 12. Muda mzuri zaidi unakuwa ni saa 11 kabla giza halijaingia vizuri. Kukagua matokeo ya kazi ya siku nzima, toka ameanza kazi asubuhi mpaka jioni kufunga kazi, maana mpaka anapofunga kazi yeye awepo pale. Kuhakikisha usalama wa vifaa vya usiku kwa zile kazi ambazo zinaweza kuendelea mpaka usiku. Yeye hakikisha vifaa vyake na usalama, kila kitu kipo, ili kazi isiweze kukwama kuendelea. Kupanga kazi za siku inayofuata, yaani maandalizi ya kesho yanaandaliwa leo. Kwa siku ya leo akaweke mipango yake ili kesho anapoamka iwe inajulikana ni kazi gani inaweza kuendelea. Swali la nne. Je, injinia anaweza kufika site usiku? Jibu lake ni ndiyo, hasa pale ambapo zege kubwa linamwagwa usiku ili kuepuka joto la mchana linaloathiri ubora wa zege. Kazi ya dharura au ya haraka inahitajika. Mradi mkubwa unaohitaji usimamizi wa masaa 24. Ujenzi wa madaraja, hii inahitajika usimamizi wa masaa yote. Mabarabara na majengo makubwa mara nyingi hufanyika usiku na injinia lazima awepo. Elewa hapa, lazima, lazima awepo, sio ombe, lazima awepo. Swali la tano. Je, mwenye nyumba anaweza kumwambia injinia saa ya kufika saiti? Jibu lake ndiyo, na hii ni haki yake kabisa kama mteja, mambo yanayotakiwa kukubaliana kabla ya kuanza kazi. Ratiba ya ziara za site, site visiting schedule. Njia ya mawasiliano wakati wa dharura. Ripoti ya kila siku au kila wiki, site report. Nani ana mamlaka ya kutoa maelekezo site? Makubaliano haya yawekwe kwenye mkataba wa maandishi ili kulinda pande zote mbili. Swali la sita. Hili swali la sita lina vipengele vidogo ndani yake. Hili swali la sita lina vipengele vidogo vidogo ndani yake, lina vipengele saba. Ni swali la sita lina vipengele saba, vyote nitavielezea, ni wewe kuwa makini. Je, injinia anafanya kazi ya setting, nikimaanisha setting out na nini? Ndiyo. Setting out ni moja ya kazi muhimu zaidi za injinia au msimamizi kabla ya kuanza ujenzi wowote. Setting out inamaanisha kupanga na kuweka alama sahihi za jengo ardhini kulingana na michoro ya ramani. Aina za setting out. Setting out ya msingi, foundation setting out, kupanga mstari wa msingi baseline, kutoka kwenye hati ya ardhi, kupima na kuweka alama za kona zote za jengo, kuhakikisha pembe za mraba right angle ziko sahihi kabla kutumia kamba setting lines na vigingi vya saruji au chuma. Kipengele cha pili, setting out ya nguzo, column setting out, kupanga maeneo sahihi ya nguzo zote kulingana na ramani ya kimuundo, kuhakikisha grid line ziko sawa na zinafanana na michoro, kuweka alama za kuchimba mashimo ya nguzo, isolated footing. Setting out ya ukuta, wall setting out, kuonyesha mafundi ni wapi kuta utaanza na kuishia, kupanga milango na madirisha kulingana na ramani, kuhakikisha unene wa ukuta unazingatiwa kila upande. Kipengele cha nne, setting out ya sakafu, floor level setting out, kupanga usawa wa sakafu floor level na kutumia water level au laser level, kuhakikisha sakafu ya nyumba yote iko kwenye usawa mmoja, kuepuka tatizo la sakafu kupanda au kushuka sehemu moja. Setting out ya paa, roof setting out, kupanga mteremko sahihi wa paa, roof slope pitch, kuhakikisha mbao za paa rafter zinakaa sawa, kupanga eneo la ventilation na overhangs. Setting out ya mfumo wa maji, hiki ni kipengele cha sita. Plumbing setting out, kupanga maeneo ya mabomba ya maji safi na maji taka, kuhakikisha slope sahihi ya bomba la maji taka robo ya inchi kwa kila futi 30. Kupanga maeneo ya septic tank na sink pit umbali salama na jengo. Kipengele cha saba, setting out ya umeme, electrical setting out. Kupanga maeneo ya switch box na socket outlets, kuhakikisha urefu height kwa switch na socket unafanana ukuta wote. Kupanga njia za kebo kabla ya kunufaika ukuta na plasta, kabla ya kufunika ukuta na plasta. Zana zinazotumika kwenye setting out ni tape measure kupima mbali sahihi, string line kamba kupanga mstari ya moja kwa moja, water level au laser level kupanga usawa, plumbing bob kobilo au biriji kupanga wima, bladder square kupanga pembe za mraba nyuzi 90, total station au theodolite kwa miradi mikubwa. Kumbuka, setting out mbaya ndiyo chanzo kikuu cha nyumba kupata nyufa, nguzo kutoka sana na milango kutofunguka vizuri. Usipuuze hatua hii, ndiyo maana injinia lazima awepo katika vijisehemu hivi vyote. Swali la saba. Je, kama injinia hakufika site na makosa yakitokea, nani anabeba wajibu kisheria? Jibu: kulingana na sheria za ujenzi Tanzania, injinia au msimamizi aliyesaini mkataba au usimamizi ndiye anayebeba wajibu wa kitaalamu, professional liability. Mwenye nyumba ana haki ya kudai fidia kama uzembe wa msimamizi ulisababisha hasara. Nadhani mnanielewa vizuri hapo, mwe vizuri kunisikiliza. Injinia aliyesajiliwa ERB, Engineer Register Board, anaweza kuchukuliwa hatua za kinidhamu. Hii ndiyo sababu ya kukubaliana na makubaliano ya maandishi kabla ya kuanza kazi yoyote. Muhtasari wa wakati wa kazi, hali ya kazi wakati wa kufika. Kumwaga zege saa 1 kamili asubuhi mapema au mapema zaidi au amefika. Kuweka nondo kabla ya kazi haijaanza, uchimbaji wa msingi asubuhi na baada ya kuchimba. Setting out lazima saa 1 kamili hadi saa 2 asubuhi au zaidi ya hapo au amefika. Kazi za kawaida hii ni saa 2 hadi saa 3, ule ujenzi tuna plasta za kawaida asubuhi. Ziara ya mchana ni saa 7 mchana, ziara ya jioni ni saa 11 jioni. Kazi za usiku kulingana na ratiba ya mradi. Kwa hiyo haina muda maalum, ratiba ya mradi ndiyo itakayoelezea. Unahitaji msimamizi wa kitaalamu? Mjenzi wa Nyumba TZ tunatoa huduma kamili za ujenzi na usimamizi wa kiwango cha juu. Michoro ya ramani, architecture and structural design, ubunifu wa kisasa unaozingatia viwango vya kitaalamu, ujenzi kamili, construction works, kuanzia msingi hadi kukabidhi funguo mkononi. Usimamizi wa ujenzi, project management and site supervision, kazi inayofanyika kwa viwango sahihi na kwa wakati. Setting out ya aina zote, msingi, nguzo, ukuta, sakafu, paa, maji na umeme. BOQ, makadirio sahihi ya gharama, bajeti yako inakaa salama tangu mwanzo. Kazi za paa, roofing works, ujenzi na ukarabati wa mapaa ya aina zote. Kazi za finishing, plaster, skimming, gypsum board na ceiling work. Uchoraji wa rangi, hii ni maisha ya upakaji tu wa rangi, painting. Ufungaji wa tiles sakafuni na ukutani, kujenga zile tiles au marumaru. Ukarabati na upanuzi, renovation and upgrading. Kuboresha na kupanua majengo yaliyopo. Wasiliana na sisi sasa kwa namba za simu, na unaweza kunipigia namba ya simu ya kawaida au unaweza kunitumia message ya kawaida tu kwa 07 12 93 70 90. Pia unaweza kuwasiliana na mimi kwa njia ya WhatsApp au Telegram kwa namba 07 65 93 70 90. Email ipo ni ya kampuni info@mjenziwanyumbatz.com. Pia unaweza kutembelea kwenye website yetu ya mjenziwanyumbatz.com. Kwenye YouTube na mitandao mbalimbali ya kijamii tunatumia jina moja tu la mjenziwanyumbatz.com. Unaweza kukutana na hizi elimu. Tunapatikana Mbezi, Dar es Salaam. Kumbuka, nyumba bora hujengwa na fundi bora. Mjenzi wa Nyumba TZ, tunajenga maisha, sio kuta tu. Asante sana kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukrani.